Haya mtazamaji, ndilo swali nyeti hapa ambayo anauliza mwenzangu Ibrahim Karanja. Nipe jibu lako katika mitandao yetu ya kijamii. Viongozi mbalimbali wameisifia hatua ya Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuondoa tofauti zao za kisiasa na kuweka umoja wa taifa mbele kwa kuhusisha viongozi wa upinzani katika baraza la mawaziri. Haya yanajiri huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kumshutumu vikali Odinga kwa kile kinachotajwa kuwa ni usaliti wa mabadiliko yaliyoshinikizwa na vijana wa Gen Z. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anatathmini.
Hatua ya Rais William Ruto kuwateua viongozi wa upinzani katika baraza jipya la mawaziri imezua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ameunga mkono hatua hiyo, huku akiwataka Gen Z kutulia na kuipa serikali nafasi ya kutekeleza matakwa waliowasilisha. Mudavadi ameonya kuwa iwapo maandamano ya vurugu yataendelea nchini, basi huenda wanajeshi wakachukua usukani.
Tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia, tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zina fujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tuliyoko.
Aidha, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewasuta wale ambao wako kinyume na hatua ya kuwateua waziri kutoka chama cha ODM. Akizungumza katika eneo bunge la Webuye Mashariki katika kaunti ya Bungoma, Wetangula amewataka mawaziri waliofutwa kazi kumuunga mkono rais katika utendakazi wake kuhakikisha kuwa taifa linasonga mbele.
Nchi sasa iko katika trajectory of healing. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals.
Kwingineko, maaskofu kutoka eneo la Bonde la Ufa wamepigia debe teuzi za mawaziri wapya kutoka upande wa upinzani, kwani wanadai kunaleta umoja, utulivu na maridhiano nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa maaskofu katika eneo hilo David Kaseton, mchakato huu umeondoa ukabila, tofauti za misimamo ya kisiasa na ubaguzi miongoni mwa Wakenya.
Kusikia sauti ya Wakenya, wadogo kwa wakubwa, watu kutoka tabaka mbalimbali, na kusikia haja walio nayo ya kubadilisha nchi hii.
Kauli ambazo wengi wanasema ni za kuupa utukufu usaliti wa msukumo wa kizazi kipya ambacho kilidhihirisha wazi kukerwa na wanasiasa na vitendo vyao. Margaret Kimathi, NTV.